Kukuona huku kwetu wewe na wageni wako. Karibuni sana sana sana, Your Excellency. Wa alaikum salam. Kizingitini oye! Haya, Your Excellency, mimi yangu ni mawili ama ni matatu, sina mengi. Kwanza nataka kukuhakikishia, Your Excellency, sisi hapa Lamu we are not against concession. Sisi tunachotaka ni thibitisho ya kwamba kutakuwa na positive impact ambayo kwamba biashara zetu za ndani, ajira na ufikiaji wa huduma zitapatikana huku kwetu, Your Excellency. Your Excellency, community yetu, we are the host of this port. We paved the way and we are the host community. We need to be involved in any decision. Tunataka kuhusishwa katika kila hatua na maamuzi na mahitaji ya poti yote ya ndani, tuhusishwe, Your Excellency. La pili, Your Excellency, hapa kwetu kuna changamoto za barabara za usafiri, hususan hapa kwetu Lamu West, Lamu East. Usafiri uko na shida sana, ni ugumu, hakuna usafiri wa nafuu, hakuna usafiri wa usalama, hakuna usafiri wa kuaminika, Your Excellency. Tunaomba na sisi serikali na wewe utuachie legacy, utuletee water bus. Water bus itaenda Mkokoni, Ndau, Kiwayu, vijiji vote, ikija ikibeba kama vile kule Lake, Your Excellency. Tuletee na sisi water bus ambayo kwamba itakuwa ikifikia kila kijiji katika Lamu East na kurahisisha usafiri wetu, Your Excellency. Your Excellency, usafiri ni kizuizi kikubwa kwa soko, kwa elimu, kwa afya. Unakuta mgonjwa ameenda anataka kupelekwa Lamu West, hawezi kupita mkanda kwa sababu maji hakuna, trench imefinikika. Tunaomba, Your Excellency, uturahisishie usafiri wetu katika Lamu East. Ni very expensive, ni very risk. Tunaomba utuangalie, ukituletea hizo water bus kama kule Kisumu, utatuachia legacy na sisi tutafaidika. Your Excellency, nikiongea barabara, tunaomba utufungulie barabara ya Lamu Garissa Isiolo. Kutakuwa na big transformation, Your Excellency, hapa Lamu kwetu. Ukifungua hiyo barabara, tunaomba utufungulie, Your Excellency. Ingine, Your Excellency, ni mambo ya scholarships. Scholarships, tunataka vijana wetu wapewe scholarship bila ubaguzi na bila ufisadi. Scholarship zimeshikwa na ufisadi sana, Your Excellency, zimeingiliwa na ufisadi. Vijana wetu wanakaa majumbani, hawasomi, hawana mabursary, hawana mascholarship. Your Excellency, tunataka uchunguzwe kwa sababu ni lazima na sisi elimu ituwezeshe kwenda na wakati na maendeleo. Your Excellency, kitu chengine ni maneno ya wafugaji. Sisi huku kwetu wafugaji tuko nao, na wafugaji area zao nyingi, water pan zao, maeneo yao ya malishe yote yameingiliwa na yamedhulumika na LAPSSET. Tunaomba watengewe sehemu zao waweze kupatia mifugo yao malishe yao na maji na misaada ambayo itawapatia ya kuweza kujitegemea na wao. Your Excellency, ingine ni maneno ya land. Mimi wacha niongee leo, Mheshimiwa Ruweida, hatumpati Your Excellency hapa, usiniharakishe, niache. Your Excellency, maneno ya land. Land, sisi kuna watu ni waathiriwa wa LAPSSET na hawajalipwa ardhi zao, fidia zao, Your Excellency. Na tunasikia tunaenda concession na privatization. Hawa watu wataenda wapi na haki zao hawajapewa, Your Excellency? Your Excellency, fidia, na tumesikia serikali iko na mpango inataka kununua ranches kusettle wale wavamizi. Tunawaambia hiyo pesa walipe kwanza watu wa LAPSSET fidia yao. Waache maneno ya ranches, kila mmoja ana kwao. Wale wamekuja kuvamia mashamba ya watu warudi kule walitoka.
Your Excellency, nikiongea mambo ya land, kuna Swahili scheme ambayo imechukua miaka mingi sana. Tunataka hiyo Swahili scheme tayari it was prepared, approved by the State Department of Physical Plan. Hii sasa imebaki ni kufanywa tu remaining allocation pamoja na titling. Tunataka, Your Excellency, hiyo Swahili scheme tupimiwe sisi wenyewe Waswahili na tupewe. Your Excellency, land is a right, not a privilege, Mr. President. We need our land. Security. Security, Your Excellency, tunashukuru security wanajaribu, lakini kuna shida. Shida iliyoko ni kwamba kuna maneno huwa yanasema katika majukwaa, hususan na viongozi, ya kulekeza vidole, ya kuwaingiza waliomo na ambao hawamo. Kwa hivyo tunasema, Your Excellency, security iwajibike. Tunaambiwa kuna soko ya mambo ya mihadarati hapa. Security wanafanya nini? Security wanafanya nini kama hawaoni hilo soko na wakalimaliza? Kwa hivyo tunataka tusilekezane vidole, viongozi na wananchi kulaumiana kwamba hapa kuko hivi, hapa no. Tunataka security iwajibike, ituondoshee mihadharati. Vijana wetu ndio wanahadhirika kwa wingi sana. Asanteni sana kwa hayo machache. Mheshimiwa, nafikiri umenishika vizuri. Thank you.
Asante. And Mheshimiwa Muthama, tafadhali naomba uje dakika 2. Mimi si mimi na